Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa Ricardo Momo na mkewe Malaika. Mambo mengi yamezungumzwa kuhusiana na wawili hawa kurudiana baada tu ya Diamond Platnumz kuposti moja ya video kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, lakini dada wa taifa na yeye ameona asikae kimya aje azungumze swala hili la wawili hawa kurudiana. Lakini dada yeye ameposti na yeye moja ya video hiyo ambayo nishakusogezea hapo chini, ambayo ilipostiwa na Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Dada yeye amekuja na kusema hivi, hebu tunukuu alichokiandika dada. Dada alianza kwa kuposti video hiyo na kusema kwamba Ricardo Momo na Malaika wameonekana pamoja. Akaendelea kwa kusema hivi, Ricardo alionekana akiwa na aliyekuwa mke wake Malaika. Huyu Ricardo hana ujanja wa kumwacha Malaika. Mapenzi yana nguvu kuliko maneno. Kwa jinsi Ricardo alivyokuwa anaongea kwa maumivu, nilijua tu bado anampenda Malaika. Japokuwa hata kama aliungana na wambea kumzalilisha, ila hakuna alichomzalilisha, sababu biashara ya Malaika inaeleweka wazi. Hapa tu mtamwona wiki ijayo Malaika anaenda Nigeria au Dubai tena kujiuza, na akirudi Ricardo atampokea na mahaba tele. Akaweka emoji za kucheka. Ricardo aliomba hadi akapewa likizo Wasafi ya kujiweka sawa baada ya kuachana na Malaika, ila leo yako wapi? Wambea mliokuwa mnaingilia mahusiano ya hawa wawili, sijui wataweka wapi sura zao. Jamani, mahusiano ya watu hamjui wanapeana nini huko chumbani wakiwa wawili hawana nguo, sio ya kuingilia. Pia Ricardo sio ya kuingilia. Pia Ricardo, hii yote ni kumtegemea mwanamke, anaona bora amrudie tu, atafanya nini sasa? Akamalizia kwa emoji za kucheka. Ricardo Momo anaona ni bora tu amrudie kipenzi chake nyonga mkaliaini, atafanya nini? Ndio imeshakuwa hivyo jamani. Lakini wadau mbalimbali na wao wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii, wakiandika komenti zao za kutosha kuhusiana na mahusiano haya, kuhusiana na wawili hawa kurudiana. Watu walizungumza mambo mengi baada tu ya wawili hawa kuachana, akiwemo Juma Lokole. Alisimama pale Wasafi akasema wawili hawa hawawezi kurudiana tena, akimsapoti Ricardo Momo kumwacha mazima kwa sababu ya tabia ambazo aliendelea kumfanyia Ricardo Momo. Na watu mbalimbali walizungumzia issue hii, kila mmoja akiandika komenti yake safi kabisa. Lakini na wewe ninakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Hapa yeye akaja akasema, maskini Ricardo Momo, maneno yote yale kumbe bure tu, ulivyokuwa unaongea kwa hisia ukisema kwa sasa mimi nimeshampatia hata talaka, kumbe wapi ulikuwa unaumia rohoni. Pole sana Ricardo. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila sasa hawa ni mahawala, ndoa ilishakufa au ndo wako kwenye open relationship, kila mtu anafanya ya kwake. Lakini huyu akasema kwamba huyu hayo ni matako yake kwa kweli huyu hayo ni matako yake ya kweli au ni mambo ya Uturuki. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu anapewa kinyeo, niamini mimi jamani. Lakini huyu akasema kwamba mapenzi sio ya kuingilia jamani, acheni wawili wamalizane wawili, walipendana wawili watamalizana wawili, wewe watatu utakuja kuonekana ni mnafiki tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kuna watu walizungumza mambo mengi, hawakuwa na akiba ya maneno, sijui watakuja watuambie nini tena, sijui watakuja wazungumze nini tena, au ndo watakaa kimya. Lakini huyu akasema kwamba kweli nimeamini Ricardo anampenda sana Malkia mke wake, ila basi tu tabia ndo zinamshinda taratibu taratibu, lakini huyu hawezi kumwacha hata siku moja, hata kwa dakika moja hawezi kumwacha, anaweza akajiua. Sijui huwa anapewa nini jamani, Malaika unampa nini Ricardo jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba de, namwonea huruma sana, aache mrembo Mwenye tako kubwa kama uchumi wa Marekani. Hivi jamani, huyu uchumi wa Marekani upoje jamani? Tako kubwa kama uchumi wa Marekani. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, hili lidemu ni lilembo, sio la kuacha. Ni hata kama ungekuwa ni wewe, unaona wanaume wengine wanamshikashika wakati alikuwa ni mke wako. Lakini huyu akaja akasema kwamba RICRDO hawezi kumwacha huyu mlembo hata siku moja. Mimi hata angelikuwa ana tabia gani jamani, siwezi nikamwacha, ningevumiliana naye tu, ningekufa na malaika. Lakini huyu akaja akasema kwamba de, hakika hawa wanapendezana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba de, najiona mimi kwenye hilo limsambwanda nikiwa nimelilaza kitandani. Lakini huyu hapa akasema kwamba wakubwa jamani wanafaidi. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.